Wewe umesema kwamba Yanga wako kwenye sayari yao yani kwa msimu huu na kibongobongo kwa mashabiki na au uhalisia kwamba wanasema mpinzani wa Yanga ni Simba na mpinzani wa Simba ni Yanga. Je, kwa msimu huu sasa ukitazama kwa maoni yako au kwa uchambuzi wako unadhani hii imekaje kaje ukizingatia matokeo yao kwa mechi mbili na mpaka sasa hivi tunaona Yanga tayari yuko juu kileleni?
Yeah, yani nani alikuwa mpinzani halisi wa Yanga kwenye msimu huu?
Yani kati ya Simba au Azam, nani alikuwa mpinzani wa Yanga?
Yes.
Hamna mpinzani.
Hamna hata mtoa jasho.
Hamna mpinzani. Ndio hata mwanzo simesema Yanga alikuwa anajimotivate mwenyewe, yani ni yeye mwenyewe asifanye performance yake, asishushe standard yake, lakini hakuna mtu ambaye unajua ushindani.
Da.
Kwa mfano Man City na Arsenal, pale kuna ushindani, unaona watu wanapambana hadi dakika ya mwisho.
Yeah.
Nini kwa mfano La Liga hatuwezi kusema kwamba kuna ushindani wa hivyo, ilikuwa ni Madrid.
Hizi ligi nyingine zote zilizobaki sasa hazikuwa na huo ushindani.
Yes, hazikuwa na ushindani. Kwa hiyo hata hapa Bongo pia hapakuwa na huo ushindani.
Tunaizungumzia EPL peke yake kwa msimu huu. Yeah.
Yes, kwa ajili as gap ni kubwa, na sio tu gap la alama, hata performance ya hizi timu, na hata ukiangalia kwenye hizo engo zingine.
Gap ni kubwa.
Ndio maana mwanzo nikasema sio tofauti tu ya gap ya alama, hata utulivu kwenye bench la ufundi, watu wanao take decision hizi za kifootball. Ndio maana nikasema credit sana kwa Azam kwenye uongozi wao, licha ya kwamba hajafanikiwa ile kupambania sana ubingwa, lakini angalau kuna kitu amekiweka kwenye kikosi chao ambacho season inayofuata wakiendelea hivi wanaweza akawa real title contender. Lakini timu kama Simba ambayo pia umeitaja, season hii ni kama imekuwa ni season wasteful kweli kweli, yani imekuwa ni kama ya kupoteza muda tu.
Season iliyopotea.
Yes, season iliyopotea kwa ajili hata tukianza kuzungumzia msimu unaofuata, nini ambacho Simba amekijenga season hii ambacho kitaenda kuwasaidia kwa season inayofuata? Hakuna. Kwa hiyo season inayofuata pia Simba anatakiwa waanze chini kwenye msingi kabisa, kuanza kuunda hata ule walau msingi wa timu, kwa ajili Simba hata msingi wa timu wenyewe hawana. Nini wachezaji yani kuhisi kwamba kweli wapo kwenye klabu kubwa, imefikia mahala hawahisi kwamba wapo kwenye klabu kubwa. Mwanzoni nilisema hapa Young Africans kocha wala halazimiki kuambia wale wachezaji kwamba mpo kwenye klabu kubwa, pambaneni, kwa ajili kila mchezaji akaangalia kwenye nafasi yake, kuna mtu kweli ambaye anaitaka ile nafasi. Lakini angalia kwa wapinzani wao Simba, hakuna hali kama hiyo, na ndio maana kuna wachezaji wengi sana yani kama wanairingia klabu hivi, wanaona nyie bila mimi hamuendi. Mfano Inonga, kwa hiyo of course inasemekana kwamba ni injury, lakini kuna mambo mengine ya nje ya uwanja ambayo yanazungumzwa. Inonga mwenyewe anahisi kwamba mimi nikiwa nje ya hichi kikosi nani pale atakayecheza, mambo yatakuwa hayaendi bila mimi. Kwa hiyo mchezaji anapata kupandisha mabega yake, na ni ukweli ukiangalia Inonga asipokuwepo na Che Malone, nani ambaye anaweza akaishikilia Simba ikafanikiwa kubaki kwenye malengo yake? Hamna mchezaji kama huyo. Chama kuna kipindi hapa alikuwa anatingisha viongozi anavyotaka, kwa ajili anajua bila yeye hakuna namba 10 kama yeye ambaye anaweza akaifanya timu ikatengeneza mashambulizi kwa uzuri. Lakini mambo kama hayo huwezi kuwaletea Yanga. Kwa hiyo Yanga yani kuna sehemu wao wapo alafu wao wenzao bado hawapo.
Sports Arena.